Uhali gani mwanamichezo, na karibu sana tuyazungumze yale ya kimichezo ambayo mara zote huwa yanakuwa yamejiri. Ila kama ndio mara ya kwanza siku hii ya leo unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri. Na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Leo Simba Sports Club wameweza kumtambulisha kiungo mkabaji kutoka Senegali. Huyu anafahamika kwa jina la Babacar Sarr ambaye yeye ana mudu katika kiungo cha ukabaji, vile vile ana uwezo wa kutoa pasi ambazo zinafika, vile vile ana uwezo wa kupiga mashuti makali ambayo yanakuwa na nguvu pia. Lakini mara baada ya kutambulishwa mchezaji huyu, bilionea na bosi pia au mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed Dewji ameweza kutangaza vita nyingine kwamba katika usajili wa dirisha dogo anashusha mashine nyingine ya kazi ambayo hii itakaa katika safu ya ushambuliaji, na huyu ni top scorer kutoka DRC Congo ambaye ni kijana tu ana umri wa miaka 24. Simba wamedhamiria, Simba wameamua kufanya kile ambacho mashabiki walikuwa wanakililia wakati wote, kuweza kufanya usajili ambao unaweza ukaja ukalipa kabisa. Lakini huyu Babacar Sarr, jina lake kidogo itabidi tulizoe hivyo, anafahamika kwa jina la Babacar Sarr. Huyu ametokea katika klabu ya US Monastir ambaye alikuwa anacheza huko, lakini pia ya nchini Tunisia, ambapo pia amekuja kuhudumu kwenye kikosi cha Simba Sports Club kwa miaka miwili. Mkataba wake kama ulikuwa hufahamu, amesaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya soka Simba. Wengi tumejua kwamba Simba Sports Club wamekuwa na uhaba wa wachezaji kutokana na wachezaji ambao wako nao kuwa kiwango kimeshuka. Nimezungumzia swala la uhaba wa wachezaji, sio kwamba hawana, hapana, ila uhaba wa wachezaji kwa niaba ya kuwapa kile kitu ambacho wao wanakihitaji hasa katika pitch, kwa sababu wamekuwa na wachezaji ambao wana majina makubwa, lakini ile kutoa mchezo mzuri wamekuwa hawana wachezaji wa namna hiyo kwenye kikosi chao cha Simba. Hivyo katika dirisha hili dogo la usajili wameamua kuanza kufanya mabadiliko kutokana na vilio vya mashabiki kwamba Simba Sports Club wamekuwa na wachezaji ambao viwango vyao vimekwisha. Wameanza na Karabaka kutoka visiwani Zanzibar, kama ambavyo awali ilitambulishwa hapo, lakini wamekuja kumsajili huyu Babacar Sarr. Vile vile kuna mchezaji ambaye wengi wamekuwa wakimuona na jana alicheza katika Kombe la Mapinduzi, mchezo ambao walikuwa wakicheza Simba Sports Club. Huyu ni Michael ambaye yupo katika uangalizi, hajasajiliwa bado. Wengi walikuwa wanajua kwamba walivyomwona amecheza tayari kasajiliwa, lakini hapana, bado hajasajiliwa, yupo katika uangalizi na kocha Benchika aone kwamba je, anaweza akawafaa kuingia katika mifumo yao ili waweze kumtumia au kumsajili kabisa kwa mchezaji rasmi wa Simba. Lakini pia kwa taarifa za uhakika ni kwamba bilionea Mo Dewji ameweza kusema kwamba anashusha mashine nyingine ya kazi ambayo inakuja kupachika mabao. Huyu ni top scorer pia kule DRC Congo. Kama unaweza ukafuatilia hilo, basi unaweza ukalifuatilia ukawa umeshajua ni nani ambaye Simba Sports Club wako katika mazungumzo ya mwishoni kabisa ili kuweza kuinasa saini yake. Huyo ni top scorer kule DRC Congo. Lakini pia ukija ukiangalia Simba Sports Club katika maeneo ambayo wao wanahitaji kubadilisha hasa katika kiungo ukabaji, hili limekuwa ni chaguo ambalo wamesema ni la mwalimu kwa sababu Karabaka ni chaguo la mwalimu. Pia Babacar Sarr yeye pia ni chaguo la mwalimu. Ina maana usajili huu tunasema kwamba kocha Abdelhak Benchika anahusika kwa 100%. Hii inatafsiriwa hivi kwa kuhusika 100% kwa maana ipi? Ni kwamba katika usajili ambao Simba Sports Club wameufanya kumsainisha mkataba kocha Abdelhak Benchika, moja ya kitu ambacho waliamua kukifanya ni kumwachia kocha huyo uhuru wa kufanya maamuzi katika usajili, katika kuwapanga wachezaji, katika kupanga kikosi vile ambavyo anataka yeye katika mfumo wake, ili timu tu iweze kupata matokeo. Kumekuwa na malalamiko makubwa mara kwa mara kwamba katika uongozi wa Simba Kumekuwa na viongozi ambao wanataka kwamba mchezaji huyu lazima acheze kutokana na makubaliano ambayo wameingia mkataba na wachezaji hao. Hilo limekuwa likididimiza sana Simba, hasa katika michezo kadha wa kadha ambayo anakuwa anacheza, kwamba kiongozi anaweza katoa amri yake mchezaji huyu lazima acheze dakika kadhaa, lakini ukakuta mchezaji yule hakupi kitu kizuri wewe kama mwalimu katika pitch, ina maana unashindwa hata kumtoa kutokana na kile ambacho walikuwa wamekubaliana. Hivyo katika sajili ambazo wamezifanya, walimpa uhuru wa kocha Abdelhak Benchikha aweze kuamua kwamba ni mchezaji gani ambaye atamtumia, mchezaji gani hatomtumia. Ndio maana hata lilipotokea sakata la Chama la utovu wa nidhamu, moja kwa moja lilihusika na kocha huyu Abdelhak Benchikha kutokuridhishwa naye kwamba mchezaji huyo alidhamiria kufanya kile kitu kwa sababu kulikuwa na sintofahamu ya maneno kutokana na kile ambacho alikifanya. Lakini nini Chama akafanya mpaka sasa? Hakuna alichokifanya, licha tofauti na kuwa amekaa kimya tu. Walitegemea wengi labda kwamba ametambua kosa lake alilolifanya, labda ataweza kuomba msamaha, lakini hajafanya hivyo mpaka sasa. Ni kitendo ambacho kimemkasirisha kocha Abdelhak Benchikha na kusema kwamba Clatous Chama hamtaki tena kwenye kikosi cha Simba, na kama hata atarejea basi lazima katika dirisha hili la usajili uongozi wa Simba Sports Club watafute mchezaji ambaye atakuwa ni mbadala wa Chama. Hata kama Clatous Chama atarudi katika kikosi cha Simba, basi asiweze awepo mbadala wake, asiwe na ile kwamba ni mchezaji tegemezi peke yake. Hilo nalo ni miongoni mwa vitu ambavyo kocha Abdelhak Benchikha amelifanyia uamuzi, kwa sababu tayari alishapewa rungu la kuweza kufanya maamuzi kwenye kikosi cha Simba, ila tu makubaliano ni lazima Simba Sports Club ipate kile ambacho wanakihitaji, kwa sababu Simba ina profaili kubwa sana barani Afrika. Pia Simba ina historia kubwa sana barani Afrika. Simba ina sifa ya kuweza kupata ushindi na kutoa mataji. Ndio maana wameamua kufanya hivyo, kuondokana na yale malalamiko ya mara kwa mara kwamba hiki uongozi, hiki uongozi. Paka kuna baadhi ya makocha wamekuwa wakiondoka wakisema kwamba viongozi ndio wanasababisha kutokana na kupangiwa majukumu wanapokuwa kazini. Na hili katika soka letu la Tanzania limekuwa likiwala wachezaji wengi au makocha wengi kupangiwa kwamba mchezaji huyu apange, au unakuta kikosi cha timu kuingia uwanjani lazima viongozi ndio wapange kwamba leo lazima acheze fulani, acheze fulani, acheze fulani. Kwa hiyo mwalimu umeshaletewa wachezaji hawa lazima wacheze hata kama hawako vizuri, kwa kuwa viongozi wameshasema lazima utekeleze. Hilo linawafanya Simba kuwa liliwafanya Simba kuwa wanadidimia sana katika michezo mbalimbali. Hivyo walivyomsajili kocha Abdelhak Benchikha, wamemwachia uhuru wa mapana kabisa kwamba aweze kupanga mchezaji anayemtaka na aweze kufanya kile ambacho anakiweza, ili mradi tu Simba Sports Club iweze kupata matokeo. Hivyo hivyo katika usajili ameamua kuingia kabisa sokoni. Wanasema kwamba namuhitaji mchezaji wa namna fulani, basi mwalimu anasema fulani anafaa. Hivyo Babacar Sarr yeye tayari amesha saini miaka miwili katika klabu ya soka Simba. Vile vile Karabaka amesha saini mkataba Simba. Vile vile kuna tetesi ambazo zinamhusu mchezaji kutoka Mtibwa naye atasaini mkataba Simba. Vile vile huyu Michael ambaye tunamuona hivi sasa naye yupo katika uangalizi wa majaribio, waone kwamba ataingia kwenye mfumo na yeye aweze kuanguka saini katika viunga vya Msimbazi. Wewe unaweza ukawa pia ni shabiki wa Simba au ni mdau wa soka tu ambaye unatufuatilia taarifa zetu. Unaweza ukawa na maoni gani juu ya hiki ambacho Simba Sports Club ameamua na bilionea Mo Dewji amekitangaza kwamba anashusha mashine nyingine ya magoli, mashine ya kazi kutoka DRC Congo. Huyu ni mfungaji ambaye anakuja kuhudumu kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Toa maoni yako juu ya usajili huu Simba Sports Club ambao wameanza kuufanya katika dirisha hili dogo la usajili kwa ajili ya kuboresha kikosi chao. Maoni yako ni muhimu sana, unaweza ukadondosha comment hapo chini na mimi nitapita nayo. Pia nikukumbushe tu, ili uendelee kukaa nasi kwa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, ni kusubscribe to channel yetu ili usipitwe na taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5, nikutakie wakati mwema.